Nimepata hapa Connection Smart kutoka kwa Mama Connection.
Eh.
Source yake ni usijisahau_tz.
Sasa.
Issue za afya. Bwana, njia za kufanya mazoezi ukiwa kazini.
Mm.
Upo?
Mm.
Yaani ukiwa ofisini tu pale unaweza fanya mazoezi.
Eh.
Ya kwanza, Ndio.
Hapo safi.
Ya kwanza ni kustretch. Kujinyoosha.
Mm.
Ujiwekee hiyo taratibu ya kujinyosha nyosha, unanyosha viungo, unapunguza uchovu, na misuli unaweka sawa.
Mm.
Unajua bwana, mili zetu zimezoea kuwa kwenye tension, kwenye tension mode.
Ndio.
Sasa unafunza misuli jinsi ya kurelax.
Mm.
Kwa hivyo hiyo ni muhimu sana ukiwa pale kwenye kiti chako.
Ndio.
Una stretch kidogo.
Safi safi.
Ya pili, tumia vifaa, applications za kuhesabu hatua. Hizi nzuri sana. Naona watu wengi sana wanazo hata kwenye mikono, na kusaidia kuhesabu hatua ambazo unapiga kwa siku au kwa muda fulani, lakini pia mapigo ya moyo, na pia idadi ya calories ulizochoma ndani ya muda fulani.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Ya kusaidia kuregulate. Unajua, hivi nimepiga hatua hii, kesho nitapiga hii.
Mm.
Ushaona? Leo sijatembea kabisa. Hii ya mwisho nimependa sana. Nyanyuka mara kwa mara. Na watu wanapenda viti sana, Kompyuta umekaa umekaa.
Sio ukikaa umekaa.
Jamani. Nyanyuka mara kwa mara, tembea tembea. Tembea. Yaani baada ya kama nusu saa jinyoshe kidogo, tembea.
Eh. Jinyoshe kidogo. Eh. Una mazoezi wewe unakaa tu muda wote kweli?
Umekaa tu, hapana.
Eh.
Tembea, tafuta kahawa, do something.
Sawa sawa.
Hii muhimu sana hii. Ile kukaa tu hivi pop kwenye kompyuta umekaa tu ni hatari sana.
Sawa. Umekaa? Kweli.
Ndio maana wenzetu kule Denmark, ofisi zao, baadhi ya ofisi kwenye viti wameweka vibrator.
Mm. Mm. Iko sasa hiyo iko sehemu gani? Kwenye miguu huko au kwenye
Hapa tu sehemu ya kukalia hapa. Kuna vibrator hapa kwa chini hapa. Baada ya kila nusu saa.
Sasa hiyo utakuwa unaisikilizia au sio kali.
Si sio kali la kushtua. Lakini ya kukukumbusha tu.
Hayo utakuwa unaangalia sana sana. Ikikukuta uko busy kabisa.